Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada inayohusu maisha ya Kitanzania umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, tunapima malaria kabla ya kutumia dawa?
Malaria ni ugonjwa ambao unajua bibi, kama unafahamu, Minibuzz inaongea masuala mengi ya kiuchumi, ya kisiasa, afya na kadhalika, ya kijamii. Na leo tumeanza na mada ya kiafya kidogo, masuala ya science hapa na tabia zetu katika masuala hii la afya na ugonjwa huu wa malaria. Je, tuna tabia ya kujipima, kujipima naita kujifanya madaktari na kujidiagnose kabla ya kwenda kupima, na inatokana na nini?
Na wewe umwa
Na maisha ya Mtanzania na malaria ikoje? Tumeizoea au tuna vita dhidi ya kuikataa? Sababu nakumbuka rais kuna wakati alileta kampeni ya malaria ikubaliki, si ndio?
malaria.
Kwa hiyo tunajaribu kuongea hili swala, lakini cha muhimu kuongea hili ni vizuri, ni afya, kujitibu, si tupate mtazamo.
Tunafahamu hatufahamu?
Tufahamu, tunafanya, tufanyi. Brother, ugonjwa wa malaria ni nini labda?
Eh. Ugonjwa wa malaria ni ile hali ya kuwa na vijirusi vya malaria ambavyo vinaambukizwa na mbu.
Isipokuwa tu Watanzania tulio wengi hatuna ile tabia ya kupima mara kwa mara, ila tukiumwa wewe ni kwenda kumeza tu dawa. Unafika kwenye duka la dawa unauliza, jamani, leo nasikia vibaya, nataka nipate dawa ya malaria. Lakini ile tabia ya kupima ni wachache sana.
Ngoja, hiyo neno kupima limeniweka kushoto kidogo. Huwa tuna tabia ya kujipima au kwenda kupima hospitali?
Au kwenda kupima hospitali hatuna tabia hiyo tulio wengi.
Ila tuna tabia ya kujipima.
Tuna tabia ya kwenda kununua dawa.
Takwimu haraka haraka kuhusu malaria, kama mfahamu, ugonjwa huu bibi unasababisha vifo milioni 2.1 kila mwaka.
Watu wanalijua hilo?
Ndio tunaambia hapa. Na inasema kwamba kila dakika moja kuna mtoto anafariki na ugonjwa huu au anakufa kutokana na
Huyo mtoto huyo baki wakubwa.
kila dakika moja chini ya Afrika ya Sub-Sahara, wanasema Sub-Saharan Africa. Na wanasema pia kwamba karibu kila mwaka Watanzania 60,000 wanafariki na ugonjwa huu. Hizi takwimu za WHO ambazo zimetoka hivi karibuni.
Kwa mwaka huu
Karibu takwimu around hiyo, karibu watu 60,000 kila mwaka. Na ndio maana sisi kama media tukasema hebu tujaribu kuongea hili swala.
Ukiwa kwamba una malaria utakuta kuna homa fulani unaipata ni vya viungo mwilini, unakuta kuna ile homa unaipata unahisi ni malaria.
Kwa hiyo homa na viungo.
Sasa kama sema kwa asilimia kubwa mimi napenda kwenda kujipima kwanza kabla sijatumia dawa.
Huwaga nikijisikia kwamba ladha ya mdomo imekuwa tofauti kidogo na mwili kidogo umekuwa yani sio yule kama nilivyo, basi nahisi kwamba na malaria.
Chachu chachu.
sio umefululiza kula mboga za majani, sasa unataka nyama?
Hata kama nikila mlenda mara nyingi sana siwezi nikasikia ladha ya namna ile. Kidogo kuna hali fulani inakuwa sio kama ya kawaida.
Hatua gani unachukua sasa? Unajitibu au unafanyaje?
Kwa mimi mara nyingi sana kwa kweli kuumwa umwa inakuwaga ni kwa nadra, lakini huwa nikijitokeza kama hivyo, unaweza ukakuta nimechukua dawa ya kiasili nimeitwanga, yani nimekunywa.
Ya ugonjwa gani?
Hiyo huwa mara nyingi inakuwa inatibu maradhi ya aina mbalimbali, hata alvera.
Inaitwaje?
Mimi mara nyingi kuumwaumwa kwangu mimi naweza kwa mwaka nikaumwa mara moja, mara mbili.
Okay.
Sema ukweli wako anko. Mimi nakumbuka kwa mara ya mwisho ulinunua dawa dukani unakunywa na kuona.
Mimi naongea ukweli.
Kwa mangi pale.
Hapana.
Wewe huwezi kunifahamu, lakini kuna siku nilikuona.
Hapana. Hapana.
Hapa useme unakataa tu kwa sababu uko kwenye minibus unataka uende mstari straight.
Hapana.
Eh?
Na kama kununua dawa, nilinunua tu dawa hapo hapo Mbezi hapo pharmacy. Sawa.
Unaona eh? Si unaona? Yale yale.
Tumefika.
Nilinunua dawa jicho kana nisumbua ni baada ya kuzidiwa sana sioni. Nikanunua dawa ya jicho ni angalau nitie dawa jichoni kwa sababu kazi zangu nina vumbi sana. Kwa mbaya kama kisi ambacho imenichukua jicho.
Ukaweka kwenye macho.
Ulienda hospitali kama kuna hiyo dawa?
Hajaenda.
Nimezidiwa sioni sasa nikabidi nielekezo tu kwamba pharmacy hapo upate jicho dawa jicho niweke katika jicho.
Ukapona.
Nikaa nikapata ufahamu dawa kuona, ndio hivyo nikaja nikarudia tena kuweka, ndo mpaka sasa hivi naona fresh.
Fresh. Minibuzz ina kipengele ambacho tunaita Zama Ndani, na lengo la Zama Ndani ni kuingia ndani zaidi ya mada tunayoongea na mhusika anayefahamu, mtaaluma mwenye ulewedi wa hiyo mada. Kwa hivyo tukutane na Dr. Zumbi, rafiki yangu huyu, kijana daktari, atuambie masuala ya malaria na je, kwa experience yake kama daktari wa Tanzania tunapima kabla kunywa vidonge?
Malaria ni ugonjwa ambao unasababishwa na vimeleo vinavyoitwa Plasmodium, na ni ugonjwa ambao unasambazwa na mbu. Kwa ufupi ni kwamba hivyo vimeleo vinatolewa kwa mtu ambaye ana ugonjwa wa malaria, mbu akiwa katika shughuli zake za kutafuta damu, akimng'ata au akimuuma mtu mwingine Anamwambukiza hivyo vimeleo, kwa anaweza kupata ugonjwa tunaita malaria. Ni ugonjwa ambao unasababisha vifo vingi kuliko magonjwa yote mengine Tanzania pamoja na ukimwi. Kwa hiyo huua zaidi watoto wachanga, wamama wajawazito na watu wazima. Ni kwamba mvua ikinyesha namna hii maji yanakuwa ni mengi na mbu wanakuwa wanazaliana kwa wingi sana, kwa hiyo maambukizi yanaongezeka. Mtu akisikia joto ya mwili imepanda au kichwa kikauma au viungo vikauma, anadai ni malaria. Kwa hiyo inawezekana mtu anatibiwa kwa kutumia dawa za malaria, lakini ugonjwa wake wala sio malaria. Kwa hiyo inategemea kwamba kwanza umepimwa wapi na umepimwa kwa jinsi gani na ugonjwa wako ukajulikana kwamba ni malaria au umepewa tu dawa kwa kuamini kwamba ugonjwa wako ni malaria. Njia kubwa ya kuzuia ugonjwa wa malaria ni kuepukana na kung'atwa na mbu. Sawa, kwa sababu kama nilivyoeleza pale awali ni kwamba huu ugonjwa unaenezwa na mbu. Sawa, sasa tukiangalia ni kwamba maambukizi zaidi yanaanza jua inapozama. Kukiingia giza tu na mbu wanaanza hizo shughuli za kuuma watu na pia kusambaza ugonjwa wa malaria. Na kama unavyojua ni kwamba mwanga ukijitokeza tu ile asubuhi, na mbu nao wanaenda kwenye eneo zao za kupumzika. Kwa hiyo tunasema kama utaepukana na kung'atwa na mbu kati ya hivyo vipindi, uwezekano wa kupata malaria ni mdogo sana. Na njia kubwa ni moja ni kwamba kama una uwezo wa kulala ndani ya wavu ambao umewekewa dawa wa kuua mbu, ukienda kulala, hiyo ni njia moja kubwa sana. Kwa hiyo ikiingia tu giza, kama mtu atavaa nguo ya mikono mirefu, kama pia kuna hizi dawa ambazo huwa zinafukuza mbu, unaweza ukapaka mwilini kuhakikisha kwamba hung'atwi na hao mbu. Maana hiyo ndio njia pekee ya kusambaza huo ugonjwa.
Tumerudi kipindini Minibuzz, tumetoka kuzama ndani, tumeibuka, tumetoka kuongea na Dr. Zumbi akituambia undani wa ugonjwa huu na jinsi bibi ya kuweza kupigana nao na kutokupata na kuishi maisha ambayo ni yenye afya na salama. Hebu wewe niambie, unapojisikia tofauti kama wengi tulivyoona na dalili kama hizi zilizotajwa, kiukweli unaendaga mara zote hospitali? Na je, kwa nini hatuendi? Tupate zile sababu za Kitanzania.
Mara nyingi mimi nikijisikia tu mwili yani siuelewelewi, kichwa kinaniuma nini, yani nakuwa nahisi ni malaria.
Naam.
Sio mawazo, maisha magumu.
Uchovu.
Amna, sio kwa sababu sifanyi kazi ngumu, sio kwamba eti jana labda nililima mpaka nijisikie vibaya, nahisi tu itakuwa ni malaria, naenda tu pharmacy nanunua dawa basi.
Dada kwenye kona, kuna madhara ya kuto kucheki malaria na kujitibu?
Unapotumia dawa bila kucheki,
Naam.
ile dawa inaweza ikakudhuru.
Kadri watu wanavyomeza vidonge bila kupimwa, pengine anajiandadose au anajioverdose. Anapojiandadose, ina maana yule mdudu anakuwa sugu kiasi kwamba atakapomng'ata mtu mwingine yule mbu ambaye amechukua damu yake, ina maana ule ugonjwa unakuwa sugu zaidi.
Damu yake.
Ndio maana baadhi ya dawa zinafika mahali zinashindwa kutibu kwa sababu ya watu kutumia dawa bila kupima.
Naam.
Lakini faida ambayo watu wangeweza kuifikia ni kwa sababu labda ya maisha magumu, ni kwamba wewe unaweza ukafa, yaani
Na kujioverdose kuna madhara gani? Kabla kuendelea, kujioverdose
Eh?
dawa ukaitumia vibaya ukafa, kwa sababu inageuka kuwa sumu ya kukuua wewe mwenyewe,
inakuzidi.
Sio nakufa kwa ajili ya ugonjwa uliokuwa nao.
inakuzidi. Unakufa kwa sababu ile dawa uliyotumia inakuwa zaidi, yaani unatumia dawa nyingi kuliko uwezo wa mwili wako.
Okay. Okay.
Nakuta mtu mara nyingi ukitaka kutumia dawa wanakupa dawa kulingana na prescription, unapima uzito, una umri. Sasa wewe kilo zako ni 50, unakunywa sawa sawa na mtu mwenye kilo 100. Kwa vyovyote vile wewe lazima utalewa, utachoka, unajikuta mtu mwingine mpaka anafika mahali anaamua anabeba tumia maziwa, labda hiyo dawa imekukataa, lakini kumbe alijioverdose.
Kwa mfano kama mimi sikujua kama labda unaweza ukaenda pharmacy ukapewa dawa ambayo inakuzidi, labda uzito wako uko fulani, then ile dawa imekuzidi.
Inakuzidi. Kwa hiyo muda wote huo ulivyokuwa unaenda
Nilikuwa sijui madhara ya hivyo. Mimi nilikuwa najua tu yani sawa tu kwamba
kwa dozi yako ulikuwa unakunywa ngapi ngapi?
eh?
Ulikuwa unakunywa yani kwa sababu ulikuwa unajitibu, hebu niambie ulikuwa unajipaje sasa? Ulikuwa unakadiria vipi?
Si anakupa kidonge anakwambia hiki utakunywa kutwa mara ngapi basi.
Kutwa mara ngapi sijui?
Ila kwa sasa hivi nikijisikia hivyo nitakuwa naenda hospitali.
Na ulikuwa
Unakuta mtu mwanaye anaumwa malaria anamshika namna hiyo.
kwenye mkono wake.
Mkono anaingiza mkono namna hii.
Thermometer ni
Ah, hii ni malaria hii.
Hii ni thermometer, eh? Kipimo hiki.
Anamshika namna hii. Hii ni malaria hii.
Wamezoea.
Kisha anakwenda dukani ananunua dawa anampa.
Sasa kwa hali hii, kwa hapa mjini tunaweza tukaboresha hali kama hii, lakini kwa vijijini hii hali itaendelea kutusumbua ya malaria.
Watu wanashindwa kwa sababu hawana uwezo wa kununua, wa kwenda kupima, hawana uwezo. Hospitali zenyewe za serikali siku hizi mpaka uchangie kidogo. Sasa kwa hali hiyo nafikiri kwamba Watanzania wangeingizwa kwenye bima ya afya wote, ingewasaidia sana, wangejikuta kwamba wana uwezo wa kwenda kupima na hali isingekuwa mbaya.
Au wafanye upimaji wa malaria bure.
Hata hivyo, kwa mfano wanasema kwamba mtoto miaka fulani ni bure, lakini unakuta sasa mzazi ndiye anaanza kuumwa kabla ya mtoto. Kwa hiyo anaanza mtoto, mama kujitibu kabla hata ya mtoto. Kwa hiyo kama inawezekana tutibiwe bure kwenye magonjwa ya malaria.
Very good. Watanzania wameongea. Hii mada ya kwanza ni ya kiafya, kibiolojia, ya kimalaria, kama tunavyoongea kuhusu gonjwa hili ambalo ni sehemu ya utamaduni wa Tanzania. Malaria unaisikia toka mdogo mpaka unazeeka, ipo kwa sababu ya kuwa na hii sehemu ya tropical Africa, kutokana na eneo tulipo. Lakini pamoja tuko kama eneo ambalo lina magonjwa na wadudu hawa na wadudu hawa mbu wanaishi vizuri, tujitahidi kujaribu kupima kabla kunywa vidonge. Ingawa malaria ipo, ni sehemu ya mazingira yetu, lakini tujitahidi. Na hii wakati wa mvua huu, chukua nyavu, lala na nyavu na usipate ugonjwa huu kama Dr. Zumbe alivyosema na watu wengine.
Ni kweli Watanzania ndani ya Minibuzz leo wameona hilo. Walikuwa hawajui kabisa madhara ya kujitibu bila kwenda hospitali, lakini baada ya mada hii wamepata kufunguka na kuelewa vizuri. Pia wengine wamesema kuna madhara makubwa zaidi ya hayo, na pia mtaalamu wetu hapa ametuelezea kwamba madhara makubwa ya malaria katika magonjwa yote Tanzania, basi ni gonjwa la kwanza linaloua zaidi kuliko magonjwa yote. Hatari.
Hatari sana. Kipindi cha Minibuzz kinaendelea. Pumzika, kama ndio umefika nyumbani basi hiyo ni awamu ya kwanza, kanunue maji. Kama unapakua chakula saa 12 basi sio mbaya ukapakue urudi. Tukirudi mada ya pili itaanza hapa.